Kumeibuka balaa katika dunia hii, imezuzua wengi, ona wameshapotea. Wameibuka manabii wale wa uongo, wa kuichafua Injili ile ya kweli. Wameibuka manabii wale wa uongo, wa kuichafua Injili ile ya kweli. Wanatumia jina Yesu katika mahubiri yao, lakini matendo yao hayafanani kamwe. Wanatumia jina Yesu katika mahubiri yao, lakini matendo yao hayafanani kamwe.
Sijui waliokoka nini,
Hukumu yao iko pale pale,
manabii wa uongo,
hukumu yao iko pale pale,
haina maana kuokoka kwao,
hukumu yao iko pale pale,
wasipotubu na kuacha, Wameibuka.
hukumu yao iko pale pale. Wameibuka manabii wale wa uongo, kuichafua Injili Ile ya kweli.
Wa kuichafua ya kweli. Ona sasa wa uongo, jihadharini ya kweli.
Wameibuka manabii wale wa uongo, kuichafua Injili Ile ya kweli.
Eh, ni hatari. Ah.
Wanatumia mafuta mafuta, wayabariki maji ya kawaida. Wanatumia mafuta mafuta, wayabariki maji ya kawaida.
Wanatumia Biblia kupotosha, wanatumia maandiko kudanganya, wanatumia Biblia kupotosha, wanatumia maandiko kudanganya. Makanisa mengi yanafunguliwa kama dhambi nayo haikemewi kanisani, nguvu ya Mungu imepotea, dalili hizi zaonyesha wazi.
Wapenzi, ni siku za mwisho, Yesu yuaja, yatupasa kujiandaa. Tetemeko, vita, magonjwa ni dalili za kurudi kwake Mwokozi. Sikiliza vyombo habari vyatangaza, watu wanakufa kwa njaa. Makanisa yale ya kweli yanachomwa kwa sababu ya kumtangaza Yesu. Wapenzi, ni siku za mwisho, Yesu yuaja, yatupasa kujiandaa. Tetemeko, vita, magonjwa ni dalili za kurudi kwake Mwokozi. Sikiliza vyombo habari vyatangaza, watu wanakufa kwa njaa. Makanisa yale ya kweli yanachomwa kwa sababu ya kumtangaza Yesu.
Malaika